Tunawapenda watu kama mgeni wetu, ajenda yake ilivyo kwa Wakenya, kwamba watu wadogo, watu wanyonge, na Yesu alikuja kwa ajili hiyo. Na Mwenyezi Mungu na kanisa lolote lenye haki, kanisa lolote la ukweli linapenda watu wanaopenda watu wanyonge, watu masikini, kuwapa chakula, kuwapa maji. Na katika ubatizo wetu na sisi tulisema tutatembea pamoja na wanyonge. Na Krismasi tulikuwa nayo tukasema tule na wengine. Alikuwa kiongozi aliyejifananisha na kuhisi matatizo ya watu. Hiyo ni Yesu. Alikuja akajifananisha na sisi, tukifa yupo, tukiwa na njaa anatupa chakula, tukiugua anatuponya, tukifa anatufufua. Alipoondoka alisema, ninyi mliobaki duniani nimewaachia mikono yangu, miguu yangu, midomo yangu, mfanye kazi yangu. Sasa tujiulize, ni wangapi tunafanya? Ni wangapi tunafanya ile kazi ambayo Yesu alituachia? Alituachia hivyo, na hii alifanya wakati Yesu anataka kukomboa watu, alikumbana na upinzani mkali kutoka kwa watawala. Wote tunafahamu. Na aliendelea hivyo mpaka walifanya nini? Walimuua. Lakini kwa sababu alikuwa mtoto wa Mungu, basi kumuua kwao hakukusaidia. Na sisi wale tunaotenda haki tusiogope. Tusiogope. Waswahili wanasema chura hamzuii ng'ombe kufanya nini? Mtasikia upinzani mwingi sana, hasa wale ambao wako kwenye siasa wanatafuta kusaidia watu, upinzani utakuwa mkali sana, lakini wewe just struggle, move forward. Bora Mungu anakubariki na anakupa go ahead, usiogope. Yesu hakupewa go ahead na njia iwe laini, njia ilikuwa ngumu. Viboko, kuna wakati tunasikia wataka wampige, anapita katikati yao anatoroka mpaka akamaliza kazi yake. Kwa hiyo usiogope kuchukiwa na mtu, usiogope kubaguliwa na mtu, wewe mtegemee Mungu. Hakuna mtu aliwahi kuendelea dunia hii au akawa tajiri au akawa kiongozi maarufu bila kupitia mateso na mitego na shida na kubaguliwa na kutukanwa. Wote walioshinda dunia hii kwa uongozi, awe mzungu, awe mweusi, awe muhindi, tunawafahamu akina Indira Gandhi, Tunawafahamu watu wengi akina Mandela, walipitia njia ipi? Njia ngumu, lakini wakaja kuleta mafanikio makubwa kwa wote. Kwa hiyo unapokuwa na nia ya kuwasaidia watu, uwe pia na moyo mkuu wa kusamehe, lakini pia wa kupambana, na umshikilie Mungu kwa nguvu zote. Yesu ilibidi atoe maisha yake yawe fidia ili sisi tukombolewe. Kwa hiyo wakati mwingine inakulazimu hata usile usinywe ili uweze kusonga mbele. It is this life of Christ that we share. Haya ndiyo maisha Yesu alitushirikisha katika ubatizo wake. Tumeitwa ili tubadilike, tupeleke mwanga kwa watu, tupeleke neema kwa watu. Kama umepata neema, Mwenyezi Mungu anasema amekubariki, basi kila mtu aliyebarikiwa awabariki wengine, majirani zake na watu wengine wote wanaomuona na kumwombea kwa Mungu. Tutakuwa Wakristo wa kweli tukipeleka neema na mwanga, baraka tulizopokea kwa Mwenyezi Mungu tupeleke kwa wengine. Tunaishi dunia ambayo imepasuka kiuchumi, kijinsia, yenye vita vya ndani na vya nje, yenye ukabila. Tunahitaji sisi wabatizwa kuwa jasiri ili kutetea haki, kukomboa binadamu wenzetu. Tumeitwa wabatizwa ili tuwe chumvi na mwanga kwa dunia. Upepo wa chuki, wivu, vita, vitina visizime ndoto ya wale wote ambao wanataka kutetea wanyonge. Tumsifu Yesu Kristo. Anjele Mungu Tata.
Zangu sasa kwa moyo wa ibada tumpelekee Mungu maombi yetu, shukrani zetu na sifa zetu. Tunakuomba utusikie.
Tunaombea wageni wetu, tunamuombea naibu wa rais na wale walioandamana nao na mbunge wetu Mathias, ili nia zao wanapoenda huko mbele Mungu aweze kuzibariki, aweze kuwapa yale wanayotamani, ili waweze kuendelea kusaidia wale watu wa Mungu ambao wanahitaji msaidizi. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
tunaombea wagonjwa wetu walioko majumbani, marafiki zetu wale tuliowafahamu na wale ambao hatukuwafahamu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapelekea uponyaji. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
tunaombea wanafunzi wetu waweze kusoma vizuri, wawe watulivu, waache kuchoma mashule, waache kuwa na kiburi kwa wazazi wao, kwa walimu, wampende Mungu zaidi ili aweze kuwasaidia na kuwafunulia alichowaandalia katika maisha ya huko mbele. E Bwana, tunaombea wazazi wetu wale walioko duniani na wale waliotanguliwa mbele ya haki, neema za Mungu ziweze kuwaongoza, waweze kuona mwanga wa Mungu na kuwasaidia katika maisha ya kiroho na ya mwili.
Tunakuomba utusikie.
E Bwana,
Tunakuomba utusikie. Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
amen. Tukae muda wa kutoa sadaka.